Karibu kwa mara nyingine msikilizaji, katika uchambuzi wa kina kuhusu taarifa mbalimbali tulizokuandalia kutoka sehemu mbalimbali bila shaka za dunia. Tutaanzia huko Afrika Mashariki ambako mashehe wa Uamsho walioachiwa huru huko Zanzibar waanza mchakato wa kuchunguzwa afya zao, na ratiba ya maandalizi ya uchaguzi yanukia huko Kenya. Tume ya uchaguzi yaelezea wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa kuzuka vurugu baada ya uchaguzi mwaka ujao, na tutasikia mtazamo wa mchambuzi wetu Ahmed Rajab kuhusu kilichojitokeza katika mkutano kati ya marais wa Marekani na Urusi. Tunasikika moja kwa moja bila shaka kwenye ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia kupitia redio mbalimbali wa shirika huko Afrika Mashariki na Kati. Unaweza kutuachia ujumbe wako katika ukurasa wa Facebook pamoja na Instagram na tutausoma hapo baadaye. Lakini kwanza kabisa usikilize yale tuliyokuandalia, ambapo kwanza tunaanzia huko Zanzibar, siku moja baada ya mashehe wa jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar kuachiwa huru. Leo mashehe hao wote wametakiwa kuchunguzwa afya zao kabla ya kukutana na ahli zao. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka visiwani Zanzibar.
Tukio ambalo limefanyika leo katika hospitali ya Ar-Rahma linafuatia ushauri uliotolewa na madaktari wao, hasa katika kipindi hiki ambacho maradhi mbalimbali ikiwemo COVID-19 yanaendelea kutikisa dunia. Daktari mfawidhi wa hospitali ya Ar-Rahma Dr. Saleh Mbarak Mazrui amesema ni muhimu kwa wale wote ambao wametoka gerezani kuja kufuatiliwa afya zao, kwa kuwa kwenye mikusanyiko ya kukaa pamoja ni rahisi kupata magonjwa ambukizi, hasa kwa wale ambao umri wao ni mkubwa.
Tunawashauri waje wafanye vipimo kabla hawajakwenda kukutana na familia zao, wakaweza kusababishia kama matatizo ya familia zao, kama kuna maradhi ya maambukizi julikane mapema kabla hawajaambukiza na wengine.
Mbali na mashehe wawili walioachiwa juzi, tayari wengine wamefika jana jioni na kufikia idadi ya mashehe 18 waliowasili Zanzibar kitokea katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam walipokuwa wanashikiliwa kwa zaidi ya miaka 7. Sheikh Abdallah Said Madawa ni katibu wa jumuiya wa Uamsho ambaye ni miongoni mwa walioachiwa jana jioni, amefika hospitali kukaguliwa afya yake pamoja na wenzake, na hapa anaeleza.
Baada ya kukaa gerezani kwa muda wa miaka 8 sasa, tukashauriana kwamba si vyema ya kwamba kurejea majumbani mwetu kwa hatujui afya zetu, siyekuwa tumeathirika na maradhi yoyote ambayo ya kuambukiza, na yale maradhi unayapeleka nyumbani kwako.
Sheikh Azani Khalid Hamdan aliyekuwa kiongozi mkuu wa Uamsho ambaye alisalimika kupelekwa jijini Dar es Salaam gerezani kutokana na maradhi yaliyomlazimu kupelekwa India kwa matibabu, pia amefika kuonana na wenzake na hapa anashukuru.
Leo tuko hapa hospitali ya Rahma kwa ajili ya kuja kuwaunga mkono ndugu zetu hawa wenzetu walikuwa wamewekwa gerezani. Tunashukuru sana kwamba wameachiwa.
Katika hatua ambayo haikutarajiwa na wengi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mahakama Kuu iliamua kuondosha mashtaka akiwemo ya ugaidi dhidi ya mashehe hao ambao wanaharakati wa haki za binadamu na wengine kwa muda mrefu walikuwa wakipigia kelele na kuitaka serikali kuwatendea haki. Salma Said, DW, Zanzibar.
Na sasa tuelekee Afrika Magharibi, huko nchini Cote d'Ivoire au Ivory Coast, ambako rais wa zamani wa nchi hiyo Laurent Gbagbo anarejea nchini mwake leo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha takriban muongo mmoja. Hii ni baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kumfutia mashtaka ya uhalifu dhidi ya ubinadamu. Gbagbo anarejea baada ya aliyekuwa hasimu wake mkubwa wa kisiasa na rais wa sasa kumkaribisha nyumbani katika misingi ya maridhiano. John Juma anayo mengi zaidi.
Gbagbo anatarajiwa kuwasili katika mji mkuu wa Ivory Coast, Abidjan, mwendo wa saa 10 kasorobo majira Afrika Magharibi, akitokea Brussels, Ubelgiji, ambako amekuwa akiishi tangu mahakama ya kimataifa ICC ilipofuta mashtaka dhidi yake na kumwachilia huru mwaka 2019. Rufaa dhidi ya uamuzi huo ulioshangaza pia ilishindwa mnamo mwezi Machi mwaka huu, hivyo kumsafishia njia ya kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani kwa Gbagbo mwenye umri wa miaka 76 kutakuwa kama mtihani wa udhibiti wa Ivory Coast, taifa ambalo linaongoza ulimwenguni kote katika uzalishaji wa kakao na pia taifa tajiri zaidi miongoni mwa nchi za Afrika zinazozungumza lugha ya Kifaransa magharibi mwa Afrika. Aliondoka nchini mwake Ivory Coast mnamo mwaka 2011 baada ya kukataa kukubali kushindwa kwenye uchaguzi uliokuwa na machafuko. Hatua hiyo ilisababisha kukamatwa kwake na kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC mjini The Hague. Alipinduliwa madarakani Aprili mwaka 2011 baada ya takriban watu 3,000 kuuawa kwenye machafuko ya kisiasa yaliyodumu kwa miezi kadhaa kufuatia hatua yake kung'ang'ania madaraka licha ya kushindwa kwenye uchaguzi na rais wa sasa Alassane Ouattara. Lakini hayo ni ya kale. Kwa sasa Gbagbo anaangaziwa kama kiongozi wa kitaifa anayeitwa kusaidia katika mchakato wa kuleta maridhiano ya kitaifa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita ambao pia ulisababisha vifo vya watu kadhaa. Rais Ouattara mwenye umri wa miaka 79 ndiye ameongoza mchakato wa kurudi kwa Gbagbo kwa kuhakikisha amepewa pasipoti ya kidiplomasia na kumwahidi tunu nyinginezo pamoja na hadhi ya utambulisho kama marais wengine wa zamani. Rais Ouattara pia ameruhusu Gbagbo kutumia ukumbi wa rais atakapowasili katika uwanja wa ndege mjini Abidjan. Baadaye atasafiri hadi mtaa wa Attoban ambako makao yake makuu ya kampeni ya mwaka 2010 yako. Hayo ni kulingana na chama chake cha Ivorian Popular Front FPI. Chama chake kimekuwa kikiwasiliana na serikali kuhusu mipango ya sherehe, lakini serikali imependelea sherehe ya watu wachache. Hadi tukiandaa ripoti hii, tayari sherehe zimeanza mjini Abidjan wakisubiri kurudi kwake.
Naam, ni John Juma huyo, na baadhi ya wa Ivory Coast wanasema kwamba maridhiano nchini humo hayawezekani bila ya kuwepo Gbagbo. Na sasa tunakurudisha tena Afrika Mashariki, nchini Kenya, kama ilivyokudokeza mwanzoni kwamba kalenda ya maandalizi ya uchaguzi mkuu nchini humo inakaribia kuanza, na tume ya uchaguzi katika taifa hilo inaelezea hofu ya kuzuka kwa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Taifa hilo linashuhudia joto la kisiasa hivi sasa, hasa kutokana na mgawanyiko mkubwa katika chama tawala unaowaweka wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake naibu wa Rais William Ruto kwenye njia panda. Mwandishi wetu Wakio Mbogo anayo taarifa hiyo.
Kati ya masuala yanayoangaziwa kwenye ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ni mikakati ya kukabiliana na ghasia za baada ya uchaguzi, ikichukua mafunzo kutoka matukio na vurugu zilizoshuhudiwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2017. Tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC imeelezea hofu ya uwezekano wa wagombeaji kukataa kuyakubali matokeo ya uchaguzi na mashambulizi dhidi ya wafanyikazi wa tume hiyo. Ni hisia zinazoakisiwa na baadhi ya wananchi waliozungumza na idhaa hii, hasa wakati huu ambapo joto la kisiasa limeongezeka kufuatia kusambaratika kwa chama tawala cha Jubilee.
Kuna ile kudanganywa, ile kitu mtu unatuambia fulani ni huyu, kesho ni huyu, baadaye unaruka unakuja kupea mwingine.
Niko na wasiwasi kuhusu hii kura ya 2022 kwa sababu akina mama na watoto ndio huwa wanaumia sana. Juu already sahii tuko na uoga. Tukubali wote matokeo kwa sababu bado ni Kenya moja tu.
Hofu yangu iko ni kwamba tunahitaji uchaguzi ambao uko imara na ambao hauna udanganyifu ndani yake, maana iwapo hautakuwa na mikakati mizuri, huenda tukapata hali kama ile iliyokuwa ya mwaka 2007.
Kwenye ratiba mpya iliyozinduliwa na IEBC, tume hiyo inahimiza mifumo thabiti ya usalama iwekwe. Kadhalika, changamoto ya kucheleweshwa kwa marekebisho ya baadhi ya sheria za uchaguzi na kasoro kwenye mifumo ya kiteknolojia imetajwa. Tume hiyo inahofia kujirudia kwa hali ya mkwamo wa kifedha iliyoshuhudiwa mwaka 2017 iliyosababisha kuchelewa kwa huduma muhimu kama vile ununuzi wa karatasi za upigaji kura za rais. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati anasema,
And as a commission we have always said
kama tume tumekuwa tukisema tunahitaji kufadhiliwa katika kipindi kizima cha miaka 5 ya uchaguzi. Sasa tuko hapa, tunatarajia uchaguzi mwaka ujao na awamu ya kwanza ya mgao wa fedha ndiyo imeingia.
It's just coming in.
Wakizungumza mjini Nakuru, Baraza Kuu la Makanisa nchini Kenya NCCK limeunga mkono mapendekezo ya tume ya uchaguzi, wakihimiza changamoto zilizopo zishughulikiwe. Askofu Ernest Ngeno ni mwakilishi wa NCCK.
We acknowledge
Kama kanisa tunatambua kuwa karne hii tunatarajia kwamba uongozi unapaswa kuwa na kiwango fulani cha masomo ili kukidhi mahitaji ya kisiasa, ingawa kuna sehemu chache ambazo zitapata changamoto.
Probably might encounter a challenge.
Tume hiyo bado inasubiri kuteuliwa kwa makamishna wanne ili kujaza pengo lililopo, mchakato wake ukiwa umeshang'oa nanga. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.